Licha ya kuhamahama kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa lengo la kutafuta malisho ya mifugo wao, jamii ya Wamaasai imejikakamua kudumisha utamaduni wake. Idadi kubwa ya Wamaasai inapatikana humu nchini, huku wachache wakiwa katika sehemu tofauti za taifa la Tanzania. Umaarufu wao unatokana na utofauti walionayo kimakazi, ikidhihirishwa na nyumba zao zinazojulikana kama manyata, ufugaji wa mifugo wengi pamoja na tamaduni zao. Ni kutokana na tamaduni hizi ambapo Kenya imepata kutambuliwa kote ulimwenguni, hususan kwa mapambo ya kipekee na ya kupendeza pamoja na mavazi yao maalum. Maeneo ya jamii hii ya Wamaasai inaaminika kuwavutia wanyama kama vile pundamilia, nyati pamoja na wanyama wengine. Inadaiwa kwamba jamii hii ya Wamaasai huandaa kitoweo na nyama choma ya mifugo wao aghalabu wakati wa sherehe muhimu, ambapo wao pia hunywa damu baada ya kuwachinja ili kupata madini muhimu katika miili yao. Aidha, wanawake wa Kimaasai wana jukumu la kutunza boma na hata kuzijenga nyumba zao zinazofahamika kama manyata. Jamii hii ya Wamaasai hutegemea sana dawa ya miti shamba ambayo inapatikana katika maeneo hayo. Dawa hii huandaliwa kutoka kwa mizizi na majani ya mimea tofauti. Hata hivyo, wameamua kuzingatia mno tamaduni zao kila mara zinazowapa umaarufu wa kipekee kote ulimwenguni.